BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia yanaweza kutumika vibaya kwa baadhi ya wananchi na kusababisha kutumika katika matendo ya kihalifu ikiwemo ya kughushi hati bandia zinazotumiwa na baadhi ya wamiliki na madereva wa gari nchini, na ndiyo maana tukawapa elimu ya utambuzi wa askari wa usalama barabarani. Mkurugenzi wa ukaguzi na usalama barabarani Mohamed Simba Hassan amesema hayo mara baada ya kikao kazi na askari wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani wa mkoa wa Kusini Unguja ili kuweza kubaini baadhi ya makosa hayo.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia yanawapelekea watu kuweza kubuni mbinu za kuweza kufanya uhalifu na kuikosesha serikali mapato na kuongeza wingi wa makosa ya usalama barabarani yanayopelekea kutokea kwa ajali. Sasa mamlaka ikaona ni vizuri kukutana na watendaji wa jeshi la polisi, hasa maaskari wa kikosi cha usalama barabarani mkoa kwa mkoa, kwa kuanzia na mkoa wa Kusini, ili tuwasaidie kujua yale mambo yanayofanywa na watu hawa, ili iwe rahisi kwa wao kuweza kuwakamata na kuwachukulia hatua.
Akizungumzia mahusiano ya mafunzo hayo na mapambano dhidi ya ajali zitokanazo na ajali za barabarani, amesema yana mnasaba mkubwa na kazi za watendaji hao.
Kwa mfano, kama gari inapoendeshwa barabarani ikiwa ni mbovu lakini ina dokumenti za kufoji, maanake ni kwamba uwezekano wa kutokea kwa ajali gari hiyo ni mkubwa. Lakini iwapo kama dereva anaendesha chombo ana leseni ambayo ni feki, dereva huyo hakutimiza vigezo. Inawezekana ikawa anatumia leseni ambayo haimstahiki, daraja halimstahiki, au pengine kuna maeneo limefutwa. Uwezekano wa kutokea ajali ni mkubwa. Lakini pia kuna uwezekano wa matingo kuwabuguzi wananchi. Inawezekana ikawa hawajapata ile skills ya utingo kuwa nani.
Awali, kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Kusini Haji Seti akitoa nasaha zake juu ya darsa hiyo amewataka watendaji kufuata maadili na taratibu za jeshi la polisi linavyowaelekeza.
Cha msingi tufuate maadili ya jeshi la polisi linavyotuelekeza. Umekamata kosa, lichukulie taratibu za kisheria, usilipindishe pindishe. Ukianza kulipindisha pindisha, linakuja kukulalia wewe. Usiwe wewe trafiki wa kunyosha mkono kusimamisha gari ya abiria au gari la mawe tu. Na field hizi lazima uwe nazo.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Kusini Musa Ali Musa amewataka watendaji hao kuyatumia mafunzo hayo kwa maslahi ya taifa.
Tuitumie kwa maslahi ya taifa kama ilivyokusudiwa, kama alivyosema mwezeshaji. Tusije tukaichukua elimu hii tukaitumia sasa kwa maslahi binafsi, haitatusaidia na tutakuwa tumeongeza shida tu, kwa sababu wale wakeshajua kwamba na sisi tunajua hilo, watatafuta mbinu nyingine, pengine itakuwa chafu zaidi kama tutaifanya hiyo kwa maslahi yetu. Lakini tukiifanya kwa maslahi ya taifa kama ilivyokusudiwa, basi nadhani tutakuwa tumekwenda vizuri.
Koplo Juma na Constable Saida kutoka mkoa wa Kusini wameeleza kufaidika na mafunzo hayo pamoja na kuwataka watumiaji wa barabara kufuata sheria.
Tumejipanga vizuri kwa sababu tutakuwa na upeo wa kumuelewesha kwamba hili ulilolifanya limetokana na miundombinu fulani ambayo umetumia weye, nimebaini kwamba ni uhalifu. Kwa hiyo hatua kali tutazichukua kwa kumfikisha mahakamani.
Kuna vitu ambavyo kama hizi beji au hizi route card, road license ambazo ni forgery. Ukienda barabarani unaviangalia hivi kwa mtizamo tu hivi unaviona viko sawa na viko origi, ila kwa masomo ya leo tuliopewa unaweza kugundua yani zile mbinu ambazo walizokuwa wanazitumia na hizi tulizoelezewa, unaweza kuingia ndani ukajua hichi ni forgery na hichi ni origi.
Mkurugenzi Simba alitumia muda huo kuelezea tofauti ya baadhi ya mbinu zinazotumiwa na wavunjifu wa sheria hizo barabarani.
Dokumenti tunazozitoa zinakuwa ziko katika karatasi moja. Sasa kwa sababu hivi vidude ukibind halafu ukilaminate, ukikibandika kwenye kioo, kama si askari unayejiongeza huwezi kujua kama hapo pana uhalifu, na kila siku atakupiga bao.
Mafunzo kama hayo yanatarajiwa kufanyika katika mikoa yote ya Zanzibar. Lengo ni kuwajengea uwezo watendaji hao kuweza kudhibiti uhalifu, kumaliza ajali za barabarani pamoja na kulinda mapato ya serikali.
Waswahili wanasema ukiwa na shaba lazima uisugue sugue.
Ukiwa hujaisugua itafanya nini hiyo? Itafanya rust. Sasa vikao hivi ndo hiyo tunasuguana sasa, ili tuendelee kuzidi kung'ara.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.